Baada ya haya tutapewa utaratibu mzuri, lakini ni vizuri tukapata neno la kutoka kwa Rais wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania juu ya umuhimu wa sisi wa Tanzania kukutanika hapa kwa ajili ya tukio hili. Na Mheshimiwa Mhashamu Baba Askofu Mkuu, tunapenda kupokea neno lako. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo. Watoto mpo? Haya, safi kabisa watoto. Safi kabisa. Ni ishara kwamba tutaendelea kuwepo, kanisa litaendelea kuwepo kwa kuwa nyie mpo. Ndugu zangu, na heshima kutoa shukrani kwenu, hasa kwa viongozi wetu wa serikali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mama Anne Makinda, Mheshimiwa Mambo Sasa na viongozi wetu wote wa serikali ambao mmekuja kushiriki nasi. Tunawashukuru pia viongozi wa halmashauri ya walei taifa pamoja na jimbo kuu la Dar es Salaam. Tunawashukuru pia ndugu zetu mapadre na watawa ambao mmeona umuhimu sana wa siku ya leo. Tunawashukuru kwa namna ya pekee sana watoto, mlipoambiwa kuna hii shughuli leo mkasema hii hatuwezi kukosa, na mmekuja kwa wingi, mmejiandaa kutuimbia vizuri na pia mmependeza sana. Tunawashukuruni sana. Tunawashukuru sana watumishi wa misa, nanyi mmekuja kwa wakati wake na kufanya kazi yenu vizuri. Pia wazazi na walezi wengine wote ambao mmeona umuhimu wa tukio hili la leo. Tena tunatoa shukrani kwa baraza letu kwa kuruhusu na kuona umuhimu wa kufanya maadhimisho haya katika mazingira haya ya ofisi kuu za baraza. Tunawashukuru kwa kuandaa kamati zote zilizohusika na maandalizi haya yote. Tunawashukuru kwa namna ya pekee ofisi ya Balozi ya Baba Mtakatifu akiwasiliana na ofisi kuu kule Roma kutambua mkusanyiko huu na wakatuletea salamu za kushukuru na kupongeza haya matukio ya leo. Haya yote yanaashiria umoja wetu wa kikanisa ulivyoimarika na unavyokusudia mema kwa taifa la Mungu. Zaidi ya hayo yote, tunawashukuru wote ambao sijawataja hapa, lakini mchango wenu ni wa pekee. Mathalani wanahabari, mmetoa mawasiliano mazuri kwa watu ambao hatujakutana nao hapa, lakini wameweza kufuatilia kwa karibu matukio yote. Tunashukuru sana kwa kazi yenu. Na wahudumu wengine kwa upande wa huduma mbalimbali zinazoendelea kutolewa hapa, afya, chakula na huduma nyinginezo, na usalama pia. Zaidi ya hayo, tunatoa pongezi kwa wote. Uinjilishaji kama idara kuu, kama kitengo kubwa kabisa muhimu, kimefanya kazi na kudumu sasa miaka 400. Hii ni kazi ya watu wengi walio hai na ambao wametangulia. Kwa kuwa ni mafanikio makubwa hivi, tunatoa shukrani na pongezi kwa wote walioshiriki kudumisha dikasteri au idara hii ya uinjilishaji. Miaka 400 ni kipindi kikubwa sana, kirefu, kinachoweza kupima mafanikio ya kazi ya Kristo. Na mafanikio haya yatafutwi, yanaonekana. Baba mhubiri wetu Baba Daru ameeleza, ukitaka kupima mchango wa kanisa, angalia kanisa lilivyochangia huduma za elimu, huduma za afya na masuala mengine ya kijamii.
Basi kwa mafanikio hayo tusiache kumwomba Mungu aendelee kutudumisha. 400 katika 1000 bado haijafika nusu. Kumbe bado tuna kazi kubwa kuingia na kuwa na milenia, jubilei ya milenia, milenia ya uinjilishaji. Tuendelee kusali na kuomba Mungu azidi kustawisha jitihada zote za uinjilishaji. Kwenye mahubiri tumeonywa baadhi ya mambo yanayoweza kufanya uinjilishaji udorore. Basi kila mmoja atimize wajibu wake, mapadre, watawa na waklero wote kwa ujumla, lakini na waamini wote na hata wasio pamoja nasi tunatakiwa kutembea nao kisinodi. Hata wasiokuwa Katoliki tushirikiana nao kisinodi, kwani mwisho uinjilishaji unatimia kwa michango ya watu mbalimbali. Tuendelee kushirikiana, tuinjilishe. Lengo la injili ni kupeleka habari njema, na hakuna asiyetaka habari njema. Tupeleke habari njema kwa kila kiumbe, sio kwa ndugu tu, kwa kila kiumbe ndio wajibu tulionao. Kwa hiyo tupeleke habari njema, waifurahie habari njema, wamjue Mungu na hatimaye kila mmoja afike kwa Mungu akastarehe milele yote. Asanteni na watakia sikukuu njema. Tumsifu Yesu Kristo.
Tupongeze Baba President kwa neno zuri la siku ya leo. Makofi. Asante. Tunapenda pia kutambua ametuma salamu za pekee. Alipenda kuwepo lakini amepata dharura ya haraka, hakuweza kufika. Muumini mwenzetu Venance Mabeyo mstaafu wa CDF. Kwa hiyo ameomba udhuru, lakini amesema ni tukio zuri, yuko na sisi na huwa ni rafiki mkubwa wa PMS kama alivyo Anna Makinda, mama yetu spika mstaafu. Ila mama mstaafu, eneo hili ni dogo. Tutakapofika sisi wengi hatakuwa, lakini watoto watakuwepo. Miaka 450 ya kongregasio hii watahitaji eneo kubwa. Sasa sijui tutaenda kusalia misa wapi. Tutahitaji tutengenezee eneo kubwa la kuchukua watu walau 20,000 hivi. Dodoma eh? Basi mama amesema twende Dodoma. Kwa hiyo anaanza kuandaa mkakati sasa. Makofi. Asanteni sana, nawatakia wote sherehe. Waseminari, hongereni sana, makofi kwenu. Tunawategemea sana.
Kanisa la Kisinodi, tukiwa tunaikaribia mwishoni kabisa mwa haya yanayotokea hapa, kwa niaba basi ya kamati ya liturujia nichukue nafasi hii kuwashukuru ninyi nyote mlioshirikiana nasi kuratibu na kuendesha ibada ya misa takatifu, na hasa wale waliotusaidia kuandaa mahali hapa pakaonekana hivi palivyo kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu. Asanteni sana nyote.